Utoke kwenye unaibu waziri, uruke haya madarasa yote mpaka ukawe waziri mkuu. Hongereni sana wana Ruangwa, mlichagua mtu mwema. Na nataka niwaeleze kwa dhati kabisa bila unafiki. Nimekuja mimi ziara hapa ya Ruangwa kuja kumpongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Anafanya kazi vizuri. Ananisaidia vizuri. Hata kufanya kazi na mimi ni kazi ngumu. Lazima ujipange sawa sawa. Na hili nawaeleza ukweli kwa sababu na mimi ni mgumu. Lakini ndugu Majaliwa ameweza. Nilipokuwa nikipewa kazi ya urais, nilisema mimi nimejipa kazi ya kutumbua majipu. Kwa sababu nilijua nchi hii imefikia wapi kwenye swala la rushwa. Hakuna nchi duniani ambapo unaweza ukawa unalipa mishahara ya watu 20,000 wakati hawapo na wakati hawafanyi kazi. Ni Tanzania tu. Na nafikiri tunaongoza duniani. Tulikuwa na wafanyakazi hewa 20,000. Wanakula mishahara ya pesa za wanyonge wakati hawafanyi kazi na wala hawapo. Tulikuwa na wafanyakazi 14,000 ambao hawakuwa na qualification. Anajiita mtu ana degree, kumbe hata darasa la 4 hakufika. Na anakula mshahara. Kwa hiyo kazi anazifanya za ovyo. Anajiita engineer, kumbe sio engineer. Anajiita daktari, kumbe hata unesi hana. Wote tuliwatoa jumla 34,000. Kutumbua sio kazi rahisi. Kwa hiyo nilihitaji mtu ambaye atanisaidia kutumbua hata kwa kushika mikasi. Makusanyo ya nchi hii yalikuwa bilioni 800 kwa mwezi, wakati madeni tuliyokuwa tunadaiwa ya nje ni bilioni 950. Bado watu wanahitaji mshahara, bado ulipe madeni ya nje, bado miradi uiendeleze. Ilihitaji nguvu ya ziada. Nilihitaji mtu wa kukusanya kodi kweli kweli. Na ndiyo maana sasa hivi tunakusanya kodi trilioni 1.3 kwa mwezi. Na mwezi uliopita tulikusanya trilioni 1.7. Nilihitaji watu wa aina ya Majaliwa ambao wamejaliwa na Mwenyezi Mungu kufanya kazi bila woga. Ruangwa oye! Tulihitaji kutoa elimu bure kwa Watanzania wakiwepo wana Ruangwa. Na nimeambiwa hapa fedha nyingi tu zimetolewa kwa ajili ya elimu bure, mabilioni ya fedha. Kila mwezi tunatoa bilioni 23.865. Bila kusimamia makusanyo tusingezipata hizo.